Bila shaka karibu katika sehemu ya pili ya taarifa hizi za Dira ya Wiki. Tukisonga mbele ni kwamba Rais William Ruto amemwenzi marehemu Wilson Kiprugut Chumo, Mkenya wa kwanza kushinda medali ya Olimpiki kwa kuupa jina lake uga wa michezo wa Kericho Green Stadium. Isitoshe, Wakenya 157 wametambuliwa na kuenziwa kuwa mashujaa, wakiwemo waliopigania uhuru, viongozi wa dini, wanaokuza utamaduni pamoja na wasomi. Ken Gashuhi na taarifa zaidi.
Rais William Ruto aliongoza taifa katika maadhimisho ya sikukuu ya Mashujaa, mashujaa 157 wakitambuliwa. Wanaspoti walikuwa miongoni mwa mashujaa waliotambuliwa, akiwemo marehemu Kiprugut Chumo ambaye alikuwa Mkenya wa kwanza kushindia Kenya medali katika mashindano ya riadha ya Olimpiki mwaka wa 1964.
Allow me to celebrate Kiprugut Chumo, the first Kenyan to win an Olympic medal, the first to win an Olympic medal by renaming this Kericho Green Stadium after him. I think he deserves it.
Katika kitengo cha michezo, wachezaji na wanariadha 24 wametambuliwa kama mashujaa, wakiwemo Faith Kipyegon, Emmanuel Wanyonyi, Kelvin Kiptum, Dorothy Omondi, Stephen Waweru, miongoni mwa wengine. Wapiganiaji wa uhuru 20 wametambuliwa, baadhi yao wakiwa Nelly Wanjiru, Teresia Kiambi, Mulwa Muindi na Paul Angwech, huku Koitalel Arap Samoei, Waiyaki Wahinga na Moraa Ngiti wote ambao ni marehemu wakitambuliwa baada ya kifo. Viongozi wa dini Timothy Kipchirchir, Farik Mohammad, Francis Lesepe na Haron Kwambati ni baadhi ya waliotambuliwa kwa juhudi za kuboresha amani na maadili katika jamii. Naomi Nakhumicha, Kamau Macharia, Andrew Nainene, William Ojwang pamoja na Norman Makoha walitambuliwa kwa mchango wao katika kuhifadhi mazingira. Katika kitengo cha ufahamu wa utamaduni wa tangu jadi, mwanahabari wa KTN News Levis Musumba alitambuliwa kwa kipindi chake kinachoangazia masuala ya utamaduni maarufu kama Culture Quest. Wengine wakiwa Mohamed Abdi, Joseph Olipanto, Jane Nashida, Hilary Kalama na Harrison Pemba. Katika kudumisha umoja na utangamano katika jamii, Diba Kosi, Kupi She na David Simiyu walitambuliwa. Wanaharakati Gertrude Chepkemoi, Cynthia Kananu, Maurice Achola, Joshua Leshan na wengine walitambuliwa kwa juhudi zao za kupigania haki za binadamu. Ken Gashuhi, KTN News.
Tuelekee Wajir. Gavana wa Wajir Ahmed Abdullahi amepongeza serikali kwa uzinduzi